Siwezi kukusikiliza. Nimechoka baba. Wewe ni mwanaume aina gani ambaye hauriziki? Eh? Jirani yangu mimi. Unataka kuniua, si ndio? Siwezi kukuelewa baba. Nimechoka. Yaani yote ambayo ulonifanyia yanatosha. Sawa. Wewe ni mwanaume gani ambaye hauriziki? Eh? Unataka kuniua mimi na mwanangu, si ndio? Sasa basi nisikilize. Yaani vitu ulivyonifanyia nimevumilia. Kwa hili siwezi.
Nisikilize mke wangu, nimeshakuomba.
Jirani yangu.
Nisikilize mke wangu. Nisikilize, nimeshakuomba msamaha. Kila kitu kinaelezeka mke wangu. Na hili jambo mbona linasameheka tu? Na tunaweza kukaa chini tukaongea tu vizuri. Yaani nini tufikie huko kote?
Yaani mimi nimekaa hapa kila siku na kuvumilia mwenzangu, unanilisha mimi matembele, mitisha maharage na kuvumilia, na lala sehemu ambayo haieleweki. Leo hii unakuja kunifanyia mimi mambo ya kipuuzi. Ina maana uvumilivu wangu wote, mambo yangu yote nilokufanyia, haya ndio malipo yake, si ndio?
Please mke wangu, nimeshakuomba samahani. Naomba unisamehe. Sitorudia tena. Please mama kija yangu, nakuomba basi turudi ndani kwanza. Twende tukaongelee ndani. Hapa tunawafaidisha majirani. Sasa tunaongea hivi ili iweje sasa?
Nakwambiaje? Siwezi. Nimechoka. Full stop.
Kwa hiyo hutaki kunielewa? Yaani kosa ndogo namna hiyo ndio hutaki kunielewa? Eh? Hivi una shida gani wewe mwanamke wewe? Sawa, nenda. Nenda, si umepata mabwana zako huko wengine. Nenda ukalee na hiyo mimba.
Amejuaje huyu kama ataka kumpa ubuyu? Hey. Halo. Ah, mama kama umejua. Kwanza uko poa huko? Huku nakwambia ni pema na nusu. Ndugu yangu, shogako kwa niasi achike. Yaani leo nimeamka asubuhi. Hapa nilipo nina kimuhemuhe nakwambia. Nimeamka zangu nataka kujiandaa niende kwa yule bwana nilokuambia. Yule mwendesha malori, magari makubwa. Natoka nje, nasikia watu nakwambia mkuku mkuku, mwanamke kabeba begi, naondoka, nimechoka, sijui na nini. Mwanaume anambembeleza pale. Ameondoka mwanaume eti anaongea, ondoka, sijui na nini na nini. Mwenzio huku roho kwato. Hey, mama we acha tu. Yaani mama nakwambia we acha tu, hapa nilivyo na furaha. Natamani hata ningekuwa na hela, ningine nikanunue zangu mbuzi, tuchinje tule. Maana yule mama ana mdomo.
Vipi mwanangu? Mbona simu zako zimenishtua sana? Yaani nimekuja mputa mputa, nimetoka huko heka heka. Kuna mchongo gani?
Kwanza samahani, ila kuna kitu kimetokea hapa katikati sijakielewa, nikaona ngoja nikuite tuongee tuone tunafanyaje, ila kuna kitu nahisi hakipo sawa hapo katikati. Kuna movement ambazo zimetokea afu nikiangalia zinazidi kunichanganya. Hivi yule demu uliokuwa unaniambia kwamba upo naye pale home yupoje?
Unamaanisha jirani hao?
Huyo huyo.
Ni mdada fulani tu hivi amazing, ana shepu lake ambalo sio kubwa sio dogo, lipo saizi ya kati hivi. Rangi yake kama mweupe mweusi, yani haeleweki, yani yupo katikati kama maji ya kunde fulani hivi. Kwani vipi? Mbona unauliza hivyo?
Ah, una picha yake?
Hata picha yake sina sana, naanzaje kuona picha yake na wakati Makija yuko pale? Akishika simu yangu akuta picha zake pale na kuweje? Si ndio unakuwa mtiti mwingine?
Da, namba yake?
Kuwa na namba yake ya simu mtihani mzee wangu, kwa sababu si unajua kwa ajili ya mama Kija pale. Kwa mama Kija siku akikuta namba yake pale au namna gani vipi za namba, inakuwa michongo mingine tofauti. Kwa hiyo ndio maana waga si save namba yake, kwa sababu najua nikisave pale mama Kija akija akaona ni mtiti mwingine. Kwa ndio maana nimeamua kusikilizia. Kwa hiyo huwa nasubiraga mpaka nitafute yeye.
Nikikumbuka zile story ulizonipa siku ile, alafu jana nilikuwa naye na hisi moja kwa moja huyo binti unayemwongelea wewe ni mpenzi wangu pia.
Kaondoka asubuhi.
Wewe hujui tu. Yaani shoga yangu, nikitoka huko ninapoenda, nataka nikupigie simu uje hapa nyumbani. Tupige vizuri huo ubuyu. Maana naona ninavyokuambia kwenye simu hivi. He, kama unogi. Ah, nakwaminia jembe langu. Naomba tufanye uje. Ah, shoga yangu bwana we, hebu tulia huko jamii katafute zangu hela. Kwanza kabla sijasahau, huko ninapoenda, huyo bwana ameniambia anataka kuni surprise ndugu yangu.
Hamna kitu kama hicho. Mimi sidhani. Yule dada kwanza huwa hatoki mara kwa mara pale, unajua ile? Na wewe angekuwa ni mpenzi wako pale ningekuona. Kwani wewe hujui mpenzi wako anaishi wapi?
Ndani ya siku mbili hizi aliniambia amehama. Na sehemu alipohamia ashaniita sana, ashanikaribisha sana, ila sijapata muda wa kwenda. Usikute amehamia hapo hapo unapokaa wewe.
Kwani vipi wewe, mbona kama sikuelewelewi yani?
Kama nilivyokuambia jana, kuna mpenzi wangu nilikuwa naye. Hasa nikiangalia story alizokuwa ananipa, vitu ambavyo niliviona kwake na ile story ambayo wewe ulinipa, nahisi ndo yeye. Mimi nitampigia simu nimuite nyumbani. Afu wewe nitakupigia simu pia uje ili umuone ndo yeye.
Okay.
Tusije tukajikuta wote tunapiga hapo hapo sehemu moja.
Basi haina noma. Hiyo imekaa unyama zaidi. Lakini mimi na imani kubwa sidhani kama ni yeye. Vipi sasa? Leo unaingia kijiweni?
Yeah. Naingia.
Basi poa, tuongozane.
Nakwambia anataka nitoe out. Katika dondoo nilivyompeleleza akaniambia anataka nitoe. Tena anataka nipeleke nje ya nchi. Anapopeleka ule mzigo anaondoka na mimi nikale bata kidogo. Mungu anipe nini ndugu yangu eh? Aha. Ushaanza kuona wivu na kujua. Naenda ung'arishe nyota yako ndugu yangu. Ah, ushaanza mdomo bana. Hebu niache huko. Nitakupigia nikirudi hivyo. Ah, poa.
Vipi Makija yupo humu ndani?
Naisa atakuwemo. Ngoja tumpe vyake. Kama yumo atatoka tu.
Umekucha. Umpe vyake tena. Haya vijembe vipi hivi? Alete tuvisikie mia.
Bwana yo sijamchukua. Bwana kanitaka mwenyewe. Nami kumwacha siwezi. Bwana kanitaka mwenyewe nami siwezi kumwacha.
Asije akatoka na panga humu ndani.
Kacheka. Anamtokea panga na kama mwanamke kweli atoke.
Mimi sijajia hayo. Mimi nimekuja hapa, nimekuja kukusuka ndugu wangu.
Yaani wewe shogangu wewe ni muoga, lakini unajitiaga hey, hapo mtaani kwetu penyewe sijui nini na nini.
Muoga mimi muoga.
Weka oga.
Atoke humu ndani. Asije akatoka tu na maji ya moto humu ndani, maana asije akatoka sura yangu doa.
Acha uoga mama, mbona muoga hivyo?
Nenda zako kumuoga.
Ah jamani.
Hebu nikusuke nini?
Subiri kwanza. Subiri shoga, subiri. Hello. Mambo. Poa. Za huko? Ha, umerudi lini? Haya, umeletea nini? Wow.
Basi sawa, nakuja, ngoja nijiandae afu nakuja. Sawa? Haya poa, nakupenda pia. Ah, poa.
Haya, nani tena huyo?
Akiba haiozi dada. Hili ni danga langu. Naendeshaga magari makubwa, maroli ya kwenda huko Rwanda. Sasa hapa inaniambia limerudi. Nataka tuonane. Na limeniletea zawadi shoga.
Zawadi gani?
Sasa ndo tulie jamani. Ngoja sasa hivi nijiandae haraka haraka ili niondoke. Nikirudi tu tunakuja kujilimbwasa mama. Upo?
Lakini wewe rafiki yangu, kila bwana wa kwako. Mama Kija umemchukulia bwana, na huyo tena bwana wako. Kila bwana utakuwa na mabwana wangapi?
Nipe, unanichosha rafiki yangu. Kwani unamtaka au?
Sasa mambo yametokea wapi usiambiwe? Sasa sikia nikwambie, mambo yasiwe mengi, tunafuatana. Nikamwone shemeji.
Yaani ondoke hapa nifuatane na wewe tena ukamuoneshe shemeji yako ili iweje? Ukimchukua.
Nikimchukua mbona Mama Kija ambao umemchukulia bwana wake? Kwani nikimchukua bwana wako vibaya? Mimi naenda kumuona kama shemeji yangu, simtaki hata bwana wako.
Ah, bana isiwe mambo mengi. Ngoja mimi nijiandae niende zangu. Namchosha tu mnyama bure.
Afadhali hata nimekuona hapa baby. Kwa sababu kuanzia jana usiku mpaka asubuhi nimeamka siko sawa kabisa. Alafu jana usiku ulikuwa umefunga mlango. Na nimejaribu kugonga sana pale. Ukawa kimya. Shida nini?
Nilikuwa sitaki usumbufu. Ndio maana. Yaani nilikuwa sitaki kusumbuliwa na mtu yoyote.
Hasa kutoka usumbufu kivipi? Unamaanisha na mimi nakusumbuaga au?
Kwani wewe hujui? Yaani wewe ni msumbufu. Muda wote upo mlangoni kwangu, muda wote upo mlangoni kwangu. Kwa hiyo nilikuwa sitaki hizo moment.
Mke wangu mimi sasa hivi hayupo. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nadhani tutakuwa na uhuru mkubwa sana. Tutapata muda wa kuenjoy, tujilambe sisi wenyewe, eh? Utawala, yani sasa hivi utawala. Paka kaondoka, panya lazima tutawale. Kwa hiyo ni hivyo, afu nimekumisi sana baby.
Labda nikwambie tu kitu kimoja. Sina huo muda. Sina kabisa huo muda wa kupoteza. Mimi siwezi kuwa na mwanaume ambaye hana hela. Wewe ndugu yangu, mpaka ukapige vibarua ndo nile. Ukapige vibarua ndo nisuke. Hiyo bodaboda itaweza mimi kuniweka mjini? Haiwezi baba, tutagombana tu bure. Kwa hiyo nimeona bora tu nikuache. Sasa hivi na hilo bwana langu jipya baba. Lina hela chafu. Na anavyopendeza hivi ni hela zake. Na muda sio mrefu atanipeleka nchi za nje, naenda kuishi nchi za watu ndugu yangu. Wewe unaweza? Unaweza kunifanyia hivyo?
Unajua usinichanganye wewe mwanamke. Yaani usinichanganye kabisa, yaani mimi sasa hivi nimeshavurugwa, nimechanganyikiwa hapa sielewi moja wala mbili. Kwa hiyo usiniletee pigo zako hizo za kipuuzi. Oya, mimi nimekugharamikia ujue. Hapa unang'aa unapendeza, hii ni hela yangu ujue. Hata kama sio hela yangu basi, lakini hela yangu na mimi hiyo hiyo ambayo niliyokupa imetumika kukusaidia wewe mpaka unang'aa unapendeza kiasi hiki. Oya, mimi mke wangu kaondoka. Yaani mke wangu unasubiria mke wangu ameondoka, wewe ndo unaniambia sikutaki, sijui nini na nini hivi na hivi. Mimi nikuelewe vipi sasa? Oya, hapa utaki usitaki. Nyumbani utakuja na geto lazima tulale wote. Sio kama unanielewa? Sasa wewe niletee hizo pigo zako, si umepata bwana wa wapi, si unaenda nje, si unaenda nje ya wapi? Nje uani au?
Naomba unisikilize. Issue ya mke wako kuondoka hainihusu kabisa. Yaani haihusiani na mimi.
Nilikwambia achana na mke wako? Sasa basi, sitaki mazoea.
Vipi rafiki yangu?
Hapa kwa shoga yangu kwema.
Vipi Makija yupo?
Yupo, sasa tena wapi nilo tumbo lake? Ana kisilani huyo mama Kija wewe.
Wewe endelea kulopoka asije akatukuta. Maana mama Kija anavyokuchukia, natamani leo kesho uzikwe. Sijui upo. Kila ukitembea kwenye mguu wako yeye nyuma yupo. Na nimekutoka huko nimekuja hapa nimekuja kupa wewe umbea. Sasa endelea kulopoka mama Kija, mama Kija, mama Kija, mama Kija. Kuwa makini. Hivi rafiki yangu, unajua kama mama Kija anakuchukia? Yaani mama Kija anakuchukia ile noma. Yaani unajua ile noma, yaani anakuchukia balaa. Upo? Anatamani leo kesho uzikwe. Usipokuwa makini, kwa mganga kutakuhusu, utaanza kuvua nguo uchizi, unakimbilia huku unakimbilia huku, sipo.
Shoga yangu nalijua. Nikipita hapo, nikifanya hivi, Makija kavuta mdomo. Nikifanya hivi, Makija kavuta mdomo. Nakwambia nachambwa. Utafikiria ndio mwanamke wa kwanza kubeba mimba. Yaani namchukia huyo dada na mwanaume wake sasa alivyoniganda. Yaani nashindwa hata nifanye nini. Na ile tumbo lake na ile chuki zake mimi hata zinisumbui ndugu yangu. Tena ndio zinazidi kunifanya mwanaume wake ananipenda. Yaani huyo mwanaume wake kaganda kaniganda kaniganda tena. Na hana hata mpango wa kuniacha.
We, usiniambie kama mume wake amekuganda. Sasa itakuwaje na lile tumbo lake? Maana muonea huruma. Wewe ni rafiki yangu umezidi. Sasa umwachie mwanaume wake, kwani umuonee huruma? Mwenzako ana mimba. Umwachie saizi au tosheki tu. Vinanogaje?
Shaanza hivyo. Yaani mimi na wewe hapo tu ndo waga tunapishana shoga yangu. Sijui una shida gani wewe? Yaani wewe ni kigeugeu kigeugeu mpaka unanichosha. Upo upande wangu, upo upande wa mama Kijacho.
Ah, wewe ni usianze shoga yangu. Sasa nimeongea tu kidogo, kwanza achana na atajua mwenyewe na tumbo lake.
Haya, karibu ndani.
Wewe niingie nayo fika mimi sijipendi kwa mama Kija, huo muda mimi sina. Narudia hapa getini.
Najua unamuogopa ndugu yangu.
Nani amuogope? Yaani mimi ningekuwa na msala vibao kila kukicha.
Haujui kaeka la mama Kija wewe ndio maana unaongea.
Unajua anasemaje? Mume wake analiwa hapa.
Ah, si unanijua tena.
Mimi naondoka. Naenda mjini na kufanya fanya mishe zangu. Sio unajua mjini hapa.
Naelewa mama mshemishi. Aya, poa mwaya. Karibu. Wewe umepajuaje hapa?
Hivi kumbe wewe chizi eh? Unajitoa akili. Unaniuliza mimi nimepajuaje? Yaani mimi ndo nalipa kodi unaniuliza mimi nimepajuaje? Eh? Sasa sikia. Yaani kila kitu unachokifanya kwenye hiki chumba nishajua. Na ndio maana kumbe ulikuwa unaniambia nisije. Kila nikikupigia nataka nije unanirusha, unanirusha mara sipo, mara sipo. Wewe mchezo mzima unaocheza hapa mimi nishaelewa.
Hivi una akili kweli wewe? Ulitaka upaje kwangu ili iweje? Hapa si ni kwangu? Wewe kama nani yani ulitaka upajue kwangu? Usiniendeshe, umenielewa eh? Kenny, wewe hauna mamlaka yoyote ya kunipangia mimi nifanye kipi, nisifanye kipi. Umenielewa vizuri eh?
Wewe, yaani wewe hujui mimi hela zangu nazipataje? Sijui unaelewa? Hujui mimi nahangaika vipi mpaka napata hizo 20,000 50,000 za kukusendia wewe ulipe kodi. Alafu hapo nakuja unanipandishia kibesi. Wewe. Wewe usidharau hizo 20,000, hujui mimi nazipataje? Sawa? Hivyo unajua mimi hela zangu nazipataje? Mimi nasangala yuko barabarani na kosokoso na gari. Wewe. Wewe. Oya, usidharau 20,000 nitakutia mbanzi hapa. Wewe. Sijui umenielewa?
Wewe hapa utachomoka tu. Yaani usimchekee mtu yoyote, hapa sichekeshi. Sawa?
Kwani shida yako ni? Hujani miss? Jamani be, kwani kuna shida gani? Unajua wewe mzuri, ukinuna hata upendezi.
Unajua mimi sipendi ujue.
Kwani hujani miss? Mimi mwanzo nimekumiss bwana.
Sawa, sawa nimekumisi lakini wacha sasa hivi inavyofanya.
Kweli.
Ndio.
Ah, bwana, njoo basi.